بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
Dada mpenda jana malizia deni lake. Inahitajika
إنا جعلنا ما على الأرض زينة. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. صدق الله العظيم.
Anasemaje? أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Hayyakum wa bayyakum wa jannat firdausi mathuwakum. Maashira sada, ni kweli mbele yetu Kuna shahrul Quran, kuna shahrul Hidayah. Laqad faddala Allahu ashya'an ala ashyai. Katika sunnati tafadhul au sunnati tafadhul, ni sunna ya Mwenyezi Mungu, ni system yake, huwa baadhi ya vitu anavipa heshima kuliko vitu vingine. Laqad faddala Allahu baladan ala sairil bilad ala wa hiya Makkah. Kuna mji mmoja Mwenyezi Mungu kaupa heshima kuliko miji mingine. Mji huu ni mtukufu na mji huu ni mji wa Maka, na umetajwa zaidi ya mara tatu kwa amani yake Maka. Wa hadha albaladi alamin wa idh ja'alna albayta mathabatan linnasi wa amna. Lakini pia kuna yaumu ikhlas, kuna siku ya ukombozi. Siku hizo Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoa khutba akielezea siku ya ukombozi, na akaulizwa ni siku gani? Akasema ni siku ambayo Masiha Dajjal atakuja na jeshi lake akitaka kuingia msikiti mtukufu wa Maka, lakini atakuta kila kichochoro kumesimama malaika na upanga, yasuddu anhu, akimzuilia asiingie pale. Kisha ataweka hema lake pale nyuma ya mlima Uhudi, na atapiga guu lake na atatangaza, nimefika mkombozi wenu. Ardhi ikatingishika. Kisha Mtume akasema atatoka kutokamana na nchi ya Maka kullu mushrikin wa mushrika wa fasiqin wa fasiqa, kila mshirikina mume mke, kila kafiri mume mke, kila muovu, wote watatoka watamfuata. Na wakishamfuata basi patabakia watu safi Maka pale, patabakia watu safi. Lakini siku hizo hata maradhi ya kuambukiza ya tauni yatazuiliwa Maka. Kwa hiyo Masihi hatoingia Maka wala maradhi. Kwa hiyo faddala Allahu baladan ala sairil bilad, mji huu umetukuzwa mbali ya miji mingine. Ala wahiya Maka, mji wa Maka umetukuzwa. Wa faddala Allahu jabalan ala sairil jibal, lakini pia Mungu huyu akautukuza na kuheshimisha mlima mmoja kuliko milima mingine. Huu umepewa fadhila kubwa, na huu si Mountain Kilimanjaro wala Meru, huu ni Jabal Uhud. Mtume anasema Jabal Uhud yuhibbunana wa nahnu nuhibbuhu, mlima wa Uhud sisi unatupenda na hata na sisi tunaupenda mlima wa Uhud. Siku hizo Waislamu wanapigwa, mlima ulitingishika. Mtume akaweka mguu wake asema uthbutu ya jabal. Mlima huu wale ambao hatujabahatika kwenda Maka, tukienda peponi tutauona inshallah mlima wa Uhud. Umetajwa katika hadithi nyingi. Itoshe tu pale Abdallah bin Masudi akichekwa miguu yake midogo midogo, haina nyama, mfupi. Mtume akawaambia tadhahakuna min saqaini abidullah, mnamcheka miguu yake. Wallahi athqaluhuma fil mizani min jabal Uhud yawm alqiyama, mizito kuliko mlima Uhud. Pale Mtume akautaja mlima Uhud. Hili ni jabali limefadhilishwa. Wafadhala Allahu yawman ala sairil ayyam, lakini kuna siku moja Mwenyezi Mungu ameitukuza kuliko siku zote za dunia. Ala wa hiya yaumu Arafa. Hii ni siku ya kujuana, ni siku ya Arafa, Siku ya Arafa ina mambo mengi na ina asili. Ni siku ambayo Mwenyezi Mungu anateremka mchana kuwatafuta watu ambao inna Allaha yabsutu yadahu bin-nahar liyatuba musii'ul layl, ananyosha mikono yake kusubiri kwa hamu toba ya waliofanya balaa usiku awasamehe kwa mchana huu. Ni siku ambayo Mzee Adam alayhi wa ala nabiyina salatu wassalamu alipoteleza aliambiwa ihbitu minha jamia, shukeni, ondokeni, nendeni ulimwenguni. Kutolewa peponi, alishuka airport ya India na mkewe alishuka Jidda, wakatafutana wakakutana hapo Arafa. Kwa hiyo siku hii Mwenyezi Mungu kaitukuza kuliko siku hizi za kawaida kawaida. Wafadhala Allahu malakan ala sairil malaika, lakini Mwenyezi Mungu akamheshimisha na akamfadhilisha akamtukuza malaika mmoja juu ya malaika wengine. Malaika huyu anaitwa Jibrail. Malaika huyu ameitwa Jibril kwa sababu ya nguvu, ana nguvu kuliko malaika wote. Malaika huyu ameitwa Jibril kwa sababu kuna baadhi ya malaika lahu janahan, mbawa mbili, mbawa nne, mbawa sita, mbawa 20, lakini yeye lahu sittu miatu janaha, ana mbawa 600. Ma baina janahin ila janahin kasamai wal ardh, mbawa zake mbili tu space ya mbingu na ardhi. Na huyu chini ya arshi ya Allah ndo anakaa pale, na mbawa zake ni akhdhariyin, zimejaa rangi ya peponi, rangi ya kijani. Yani Sayyidina Jibril na pepo ni sare sare maua, lakini ni mzuri, hakuna mfano wake. Na zile rangi zilivyotoezwa, wala yasiful wasifun, hakuna hodari anaweza kusifia akazipa sifa yake, atashindwa tu. Dhi quwwatin inda dhil arshi makin muta'in thamma amin, anapigiwa saluti na malaika wote. Huyu malaika Mwenyezi Mungu kamfadhilisha na kajalia kuwa ni mwaminifu, na kwa uaminifu wake kampa risala ya dini apelekee mitume, na mtume yoyote akipata fursa ya kumpata Sayyidina Jibril, kwa kweli amepata cheo kikubwa. Na kuna hata baadhi ya mitume wala hajashuka kwao, na wengine kwa kuhesabu, fanazala ila Adam 12 marra, alikuja mara 12 tu kwa mzee Adam. Huyo Nabii Idris 4 marat, kwa Nabii Nuhu kidogo mara 50, kwa Nabii Ibrahim mara 42, Nabii Musa mara 400, Nabii Isa mara 10, lakini kwa Mtume Muhammad mara 24,000. Na hizo 24,000 alizokuja kwa Mtume kumdarsisha Qur'an, Mtume hajai kumuona mubasharatan ile live vile alivyo. Kumuona si kitu rahisi, kamuona mara mbili tu ile physically alivyo, ndio ujue huyu mtu si wa kuonekana rahisi rahisi. Malaika wenzie wenyewe akimuona tu anafurahi. Malakul Mauti siku anakuja kumtoa roho Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia alhiq, msindikize. Kwa sababu yeye ndo kiongozi wao, ndo amiri wao. Kwa hiyo Mtume siku anaambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, kamuona live. Lakini wala qad raahu kule kwenye Isra wal Mi'raj akamuona live. Mtume sema raaitu Jibrila, ndugu zangu nimemuona Jibril. Sasa hivi nimemuona kwa utulivu. Pale siku za mwanzo ule ukubwa ule aliogopa Mtume, akamwambia zamiluni dathiruni, naogopa nificheni. Lakini mara hii akatusimulia asema Jibril ni kiumbe mkubwa, yuko kadha kadha wa kadha. Ndio maana Sayyidina Jibril, kuna sahaba mmoja Urwa handsome, alikuwa akija akijifananiza naye mara nyingine, na sahaba huyo ana kheri, Sheikh Abdurrahmani atatuambia hata Sayyidina Isa alikuwa akifanana naye, sio? Naam, huyu amefadhilishwa.
Wa faddala Allahu nabiyyun ala sairil anbiya, lakini kuna mtume mmoja alayhi salam amefadhilishwa sana sana kuliko maelezo juu ya manabii wote na mitume wote, ala wa huwa Muhammadur Rasulullah. Huyu naye ni Mtume Muhammad. Tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'dhin, mitume wana mambo yao, huyu ni zaidi. Sayyidina Jibril na utukufu wake anamwambia Mtume, qallabtu sharqaha wa gharbaha wa lam ara rajulan afdalan min Muhammadin. Wallahi sijai kuona duniani mbinguni kiumbe mzuri na mtukufu kama wewe. Mtume amewazidia wenziwe kwa kila kitu, hakuna mfano. Yeye kwanza ndo imamu wao na ndo mjanja wao na ndo mtukufu wao, na mambo mengi yeye kapewa kuliko wao, hata miujiza yake ni mikubwa kuliko wao. Ndio maana ndani ya Qur'an hakuna sehemu mtume ashai kuitwa hata sehemu moja. Waliitwa mitume wengine, utasikia ya Adam, ya Nuhu, ya Ibrahim, ya fulani, lakini mtume ya ayuhan nabi, ya ayuhar rasul, ya ayuhal muzammil, ya ayuhal mudaththir. Hakuna ya Muhammad wala hakuna wa ya nisa Muhammad, ya ayuhan nabi, ya nisa annabi. Hivyo ametajwa mara nne tu. Ndio maana nyinyi mnafanya mbio ili kumridhisha Allah, Allah naye anafanya mbio kumridhisha mtume. Wala saufa yutika rabbuka fatarda qad nara taqalluba wajhika fi samai falanwalliyannaka qiblatan tardaha. Huyu ni zaidi.